الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم إنا نسألك علما نافعا، رزقا طيبا، وعملا متقبلا، وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. Tunaendelea na darasa yetu ya TAFSIIRI YA QUR'AAN al-Karim na tarjama yake katika SUURATUL-ANFAAL. Na bila shaka leo tutaendelea na aya ya 59. Hakadha tutazisoma aya mbili za nyuma kama ilivyokuwa kawaida, alafu tutaendelea na aya hiyo ya 59. Tukipata kiasi cha aya 5 7 sio vibaya biidhnillah. Yaqulu Allah Ta'ala لنبيه صلى الله عليه وآله وسلم: فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. Tulieleza katika darasa iliyopita kwamba ma iliyoko katika fa imma ni zaida kwa ajili ya kutilia mkazo, zaidatun litakid. Kwa ni sawa pamesemwa fa in tathqafannahum, tumeeleweka hapo eh? Kama ukikutana na wao vitani, fa imma tathqafannahum fil harbi, kama ukikutana na wao vitani na ukawashinda, fasharrid bihim man khalfahum, basi wasambaratishe waliokuwa nyuma yao. Fasharrid bihim man khalfahum, basi wasambaratishe wale waliokuwa nyuma yao, usiwaache wakakusanyika wakapanga njama nyingine za kuwashambulieni nyinyi. Sharrid bihim, wasambaratishe. Fa imma tathqafannahum fil harb, kama ukikutana na wao vitani na ukawashinda, fasharrid bihim man khalfahum, basi wasambaratishe waliokuwa nyuma yao, la'allahum yadhakkarun, huenda wakaonyeka, likawa hilo ni funzo kwao na ni mauidha kwao, wasiweze kurudia tena. Wa imma takhafanna min qaumin khiyana, na kama ukihofia kutoka kwa watu, yani uliofanya nao ahadi. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma ndio ile ile, ay wa in takhafanna, wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan, na kama wewe Muhammad ukihofia kutoka kwa watu ulioahidiana nao khiana yoyote, kwa kuna khiana yoyote katika ahadi zao, fambidh ilaihim ala sawa'in. Tumesema hapa patatafsiriwa kwa maelezo, kwa maneno haya yamekunjwa, ndani yake kuna maana nyingi ndefu. Fambidh ilaihim, basi watangazie kuvunjika kwa ahadi. Fambidh ilaihim, basi watangazie kuvunjika kwa ahadi, ala sawain, hali ya kuwa sawa sawa wewe na wao katika kulijua hilo. Ala sawain, hali ya kuwa sawa sawa wewe na wao katika kulijua hilo. Fambidh ilaihim, basi watangazie kuvunjika kwa ahadi. Kwa maana kama unataka kuivunja ahadi kwa kuwa una hofu ya kwamba jamaa hawa watafanya khiana, wewe ukitaka kuivunja hiyo ahadi watangazie kwamba bana, mimi ahadi yangu au mkataba wetu sisi tulioingia katika sehemu fulani au juu ya makubaliano fulani, sisi tunauvunja kuanzia tarehe fulani mwezi fulani.
Watangazie wao, mjue nyinyi na wao, usivunje mkataba kimya kimya bila ya wale kujua, sababu itakuwa ni ghadr. Sawa? Na sisi tumekatazwa kufanya alghadru, khiana. Wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan, na kama wewe Muhammad ukihofia kutoka kwa watu uliofanya nao ahadi khiana yoyote, fambidh ilaihim, basi watangazie kuvunjika kwa ahadi, ala sawain, hali ya kuwa sawa sawa wewe na wao katika kulijua hilo. Inna Allaha la yuhibbu alkhainin, kwa hakika Allah hawapendi wenye kufanya khiana, kwa sababu kama hukutangaza utakuwa umewafanyia khiana, na Allah hawapendi wenye kufanya khiana. Kisha akasema subhanahu wa ta'ala, wala yahsabanna alladhina kafaru sabaqu, wala wasidhanie wale waliokufuru kwamba watamshinda Allah, watamtangulia. Wala yahsabanna alladhina kafaru sabaqu, wala wasidhani wale waliokufuru kuwa wamemtangulia Allah. Sawa, innahum la yu'jizun, hakika wao hawatamshinda. Ila yadhunnanna alladhina kafaru anfusahum aflatu, wasidhania wale ambao wamekufuru nafsi zao kuwa ndio wameshachomoka hivyo. Min an yadhfara bihim, kuwa Allah hatawashinda wao, hatawakamata. Wa annahum qad fatuna bianfusihim, na kwamba wao wametufutu sisi kwa nafsi zao. Fala naqdiru alaihim, kwa hiyo sisi hatutawaweza wao. Wasidhanie hivyo. Innahum la yu'jizun, hakika wao hawatawashinda, hawatawashinda. La tahsabanna alladhina kafaru mu'jizina fil ard wa ma'awahum an-nar wa labisa al-masir. Hawezi kumponyoka Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah amewazunguka kila upande. Maana akasema katika suratu Al-Ankabut, am hasiba alladhina ya'maluna as-sayyi'ati an yasbiquna, je, wanadhania wale wanaotenda mambo mabaya kwamba watatutangulia sisi? Saa ma yahkumun, ni uovu ulioje huo wa kile wanachokihukumu, wanajidanganya. Kisha akasema subhanahu wa ta'ala, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, wa a'iddu lahum, najiandaeni kwa ajili yao makafiri. Wa a'iddu lahum, najiandaeni kwa ajili yao makafiri. Mastata'tum min quwwatin, kwa kiasi mtakachokiweza katika nguvu. Wa a'iddu lahum, najiandaeni kwa ajili yao makafiri. Ma, kwa kiasi ambacho istata'tum, mtakiweza, min quwwatin, katika nguvu. Au mastata'tum min quwwa, kwa kiasi mtakachokiweza katika nguvu. Jiandaeni kwa kiasi cha uwezo wenu. Wa min ribatil khayli, na kuwafunga farasi. Turhibuna bihi aduwallahi, muwatishe kwa mambo hayo maadui wa Allah. Turhibuna bihi, muwatishe kwa mambo hayo aduwallahi, maadui wa Allah, wa aduwakum, na maadui zenu. Wa aduwakum, na maadui zenu. Wa akharina min dunihim, na wengine wasiokuwa hao. Wa akharina min dunihim, na wengine wasiokuwa hao. La ta'lamunahum, Allahu ya'lamuhum, hamwajui yao, lakini Allah anawajua. La ta'lamunahum, hamwajui hao. Sawa, Allahu ya'lamuhum, Allah anawajua wao, Allah ndiye anayewajua. Wama tunfiqu min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum, na chochote mtakachokitoa katika njia ya Allah mtalipwa kamili. Ndio maana ya yuwaffa, at-tawfiya ni kulipwa kitu kwa utimilifu wake.
Wama tunfiqu min shay'in fi sabilillah, na chochote mtakachokitoa katika vitu katika njia ya Allah, yuwaffa ilaikum, mtalipwa kamili. Wa antum la tudhlamun, na hali ya kuwa nyinyi hamtadhulumiwa. Wama tunfiqu min shay'in fi sabilillah, na chochote mtakachokitoa katika vitu katika njia ya Allah, yuwaffa ilaikum, mtalipwa kamili. Wa antum la tudhlamun, na hali ya kuwa nyinyi hamtadhulumiwa. Katika aya hizi Allah subhanahu wa ta'ala, aya hii ya 60 ya Suratul Anfal, anawaambia Waislamu na viongozi wao wafanye maandalizi, wajiandae dhidi ya makufar, dhidi ya makafiri, wasikae wakabweteka, wafanye maandalizi dhidi ya maadui zao. Maandalizi, miongoni katika maandalizi hayo ni kuwafunga farasi na kuwaandaa kwa ajili ya vita. Kwa aya yadullu ala anna al-istidada liljihad bin-nabli was-silahi wa ta'limi al-furusiyati war-rami wa kullu ma yahsul bihi takhwifu al-adu wa dar'uhu min mustahdathati al-aslihati bi anwa'iha al-jawiyyati wal-barriyyati wal-bahriyati wa ghayriha fariidatun illa annahu min furudhi al-kifayat. Aya inafahamisha kwamba kujiandaa kwa ajili ya jihadi kwa vyembe na silaha nyinginezo, na kujifundisha uhodari wa kupanda farasi na kulenga shabaha, na kile ambacho kitapatikana kwa hicho kutia hofu kwa maadui na kuwakemea, miongoni mwa silaha mpya mpya kwa aina zake mbalimbali, silaha za angani, za nchi kavu na za baharini na nyinginezo. Kujiandaa kwa ajili ya hayo ni fardhi, isipokuwa ni fardhu kifaya, katika fardhi zenye kutoshelezana. Kwa hiyo aliposema wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl, katika kuwafunga farasi itaingia pia vile vile kufanya maandalizi ya panga, mikuki, upinde na mishale, majeshi kwa njia za majeshi yale ya kizamani, na kuandaa vifaru, mizinga, watikhadhu dababati walmadafi'i watayarati wassawarikh, na kuandaa vifaru na mizinga na ndege na makombora. Min alquwati fi juyushi asrina, miongoni katika mambo ya nguvu katika majeshi ya zama za sasa, kwamba jambo hili litaingia katika wa min ribatil khayl. Sawa, jambo hili sheria imeelekeza Waislamu, lakini si kila Muislamu. Kwanza ni fardhu kifaya, alafu jambo hili ni maukulun ala man? Ala ruasai wassalatin walkhulafai walumara. Jambo hili limeelekezwa kwa maraisi au makhalifa, wafalme wenye mamlaka, yani wulatu umur, watu wenye mamlaka, basi walifanya hivi kwa sababu si kila mtu kwamba kaandaa kikundi chake na yule na kikundi chake, wale na kikundi chao. Sawa, ni mpango maalumu unaosimamiwa na nani? Na serikali ya Kiislamu. Na kile wale afradu nas, yani watu mmoja mmoja, serikali itawasimamia katika kuwaandaa na watahimizwa juu ya jambo hili. Na maandalizi ya kwanza makubwa kabisa ni maandalizi ya kiimani. Hili linakuwa ni fardhu aini kwa kila Muislamu. Kuna maandalizi al-i'dad au al-istidadu al-ma'nawi wal-istidadu al-maddi, maandalizi ya kimaana ya kiroho. Sawa, ni kazi inafanywa na ahlul ilmi na duat, kuwaandaa watu na kuwashajiisha na kuwarudisha kwa Allah na kuwakumbusha na kuwatahadharisha Wanawajenga watu. Hii jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna al-istidadu al-maddi, maandalizi ya kimada, kuwajenga watu katika miili sawa sawa ya kuweza kupambana na mafunzo maalum sawa. Serikali ya Kiislamu na uongozi wao watalisimamia jambo hili, kuandaa watu maalum kwa ajili ya jambo hili. Wenye udhuru watawekwa pembeni. Yule na udhuru kwa kuwa ni mgonjwa, afya yake si nzuri, yule kwa sababu ni kipofu, yule kwa sababu ni kilema, yule kwa sababu ni kadha, kwa sababu ni mdogo, yule mzee, awali wanawake. Kwa hiyo serikali itatenga watu maalumu kwa ajili ya maandalizi hayo, si wakae tu. Na kila zinapokuja zama mpya na mambo mapya na silaha mpya, teknolojia katika vita, basi serikali ya Kiislamu inatakiwa ifanye tatwiri katika silaha zake, watoke katika hali moja waende katika hali nyingine, hivyo hivyo waendane na wakati. Ikija wakati wa mambo ya kutumia atomic, mambo ya nyuklia na mingine, na wao pia vile vile waandae hivyo hivyo. Lakini lengo kubwa kabisa, turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, ili muwahofishe, muwatishe, kwa sababu adui akishajua kwamba wewe nao uko vizuri, akikuingia jambo lake ni zito, na yeye atapata hasara, anakuwa na heshima, anaogopa. Akikaa anafikiria, tukiwagusa hawa, anakuwa na hofu. Lakini akishajua kwamba hawa si nitawanyakua tu, nitawaweka pembeni, nitachukua tu, hapati hofu yoyote, atapata ujasiri wa kuwaangamiza. Kwa hiyo haitakiwi hivyo. Lengo kubwa kabisa si kwamba mnataka kuwaua watu, la, ni kujenga heshima yenu, kuwe na hofu, mlinde mipaka ya nchi zenu na miji yenu, mweke katika amani na salama raia wenu, mlinde mali zenu, dini yenu ilindwe. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Na sio masala taish at-taishun, wale watu wenye papara ambao hawana maarifa katika jambo, wanapokuwa wanaingia mambo, pengine hakuna istidadi yoyote ya kimaana wala ya kimada, na wala wao hawana khibra yoyote, kwa kuwa hawana mamlaka, watakaoingiza Waislamu katika mapigano. Maadui wanaitumia kama fursa ya kuwamaliza watu. Unajua hawa wana miundu yao na mapanga yao na magobore, ha? Tukiwazingira, tukiwapa miaka miwili mitatu, jambo lao limeisha, hakuna kitakachoendelea. Lakini zatumika jazba na nini na nini, watu waona kama vile ukieleza kwamba unafiki tu, unafiki, shambao wa aidu, basi atakwenda gym huko akaruke ruke kweli kweli, ajenge misuli, abebe vyuma, aona kwamba ile yatosha. Haitoshi, ni mambo mapana zaidi kuliko hivyo. Sawa? Waislamu walikuwa katika hali hizo, duali za Kiislamu zilipita zikawa katika hali hizo za kuwaandaa watu, na kweli makafiri wakawa wanaogopa Waislamu. Kila siku zilivyozidi, watu walipoteza mwelekeo, imani zikapungua, viongozi wakaacha, wakapoteza mwelekeo na wao, ndipo makafiri walipata ujasiri dhidi ya Waislamu. Duali za Waislamu zikaporomoka moja baada ya nyingine, ulimwengu ukashikwa na makafiri. Sasa ukitaka kurudi katika hali ile, si kwa jazba, umefahamu eh? Kwa hiyo aya hii iko na kuna watu wenye kusemeshwa na aya hii, na kila mmoja anasemeshwa na aya kwa hali yake. Kitu cha msingi ni maarifa tu, kujua sasa, kuwa na taaluma na elimu kwamba hapa tutasemeshwa hivi, tunatakiwa tufanye hivi, na hapa wanaosemeshwa ni hawa, hawa watakiwa wafanye hivi, hawa watoka mahali fulani, watengenezwa na mahali fulani, na sio masala ya jazba na hamasa. Maafa yake itakuwa ni makubwa zaidi. Wallahu a'lam.
Kisha akasema wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum, na wengine wasiokuwa hao nyinyi hamwajui, Allah ndiye anayewajua au Allah anawajua. Wanawazuoni wamekhtalifiana katika kuitafsiri kauli hii. Kuna wanaosema kwamba muradi wa akharina min dunihim, na wengine wasiokuwa hao, wengine wakasema hapo waliokusudiwa ni wanafiki, na hiyo ndio kauli ambayo imechaguliwa na al-Imamu Ar-Razi na Ibn Juzai na Abu Hayyan na Ibn Kathir. Ibn Kathir katika tafsiri yake akasema wayashhadu lahu, na inaishuhudia maana hiyo qauluhu, kauli yake Allah Ta'ala aliposema wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun, aya ambayo tulitangulia kuisoma, wa min ahli al-madinati maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, ni wanafiki hao. Ibn Kathir asema hivyo pamoja na wenzake Ibn Juzai na Abu Hayyan na Ar-Razi. Na pamesemwa kwamba muradi wa akharina min dunihim ni aljinnu, ni majini hao, na hiyo ndio ikhtiyari Ibn Jarir katika tafsiri yake Jami'ul Bayan, kwamba hao wengine msiowajua hao wasiokuwa hao, hao majini hao. Maneno hayo anasema nani? Ibn Kathir katika tafsiri yake. Lakini pamesemwa kauli nyingine isiyokuwa hiyo, yani kauli nyingine iliyopo ni tawakuf, hakuna kauli. Al-Imam Al-Qurtubi akasema sawa sawa, sisi tutawakaf, hatujui hao ni kina nani. Kwa nini? Anasema li anna Allah Ta'ala sarraha bi anna al-mu'minina la ya'lamunahum, kwa sababu Allah amesema wazi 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 kabisa kwamba waumini hawawajui hao. Sasa kusema jini mnafiki utakuwa ushawajua, la ta'lamunahum, sawa. Wa innama alladhi ya'lamuhum huwa Allah Ta'ala, ambaye anayewajua hao ni Allah aliyekuwa ametukuka. Walam yarid fi dhalika hadithun sahihun an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na haikuja katika jambo hilo hadithi yoyote sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hakuna anayewajua, ndio maneno ya Imam Al-Qurtubi. Kwa hiyo sisi tutawakaf. Kwa hiyo mkifanya maandalizi ya sawasawa, mkajiandaa kwa nguvu na maandalizi ya silaha na farasi, mtawatia hofu maadui wa Allah na maadui zenu na wengine ambao nyinyi hamuwajui pia watapata hofu, ambao hawako pamoja na nyinyi lakini nyinyi hamuwajui tu. Wanatamani lau wangepata uwezo wakawamaliza. Lakini sasa mkiwa na nguvu hizo, hata wao hao wengine msiowajua hao pia na wao watapatwa na hofu, kwa hiyo hawatapata ujasiri wa kuwadhuru. Wama tunfiqu min shay'in, na chochote mtakachokitoa katika vitu, kitu chochote chochote mtakachokitoa katika vitu, fi sabilillahi, katika njia ya Allah, yani katika kuipigania dini ya Allah, yuwaffa ilaikum, mtalipwa kamili. Yuwaffa ilaikum, mtalipwa kamili. Allah atawalipa kwa kuwa mmejitolea katika sabilillah, tena kwa ukamilifu. Wa antum la tudhlamun, na hali ya kuwa nyinyi hamtadhulumiwa, hamtadhulumiwa chochote, mtalipwa sawa sawa. Na aya zilizokuja kuelezea suala la watu kulipwa kwa sababu ya kutoa ziko nyingi, kutokana na umuhimu wake. Kwa hiyo inaonyesha kwamba pamoja na maandalizi ya watawala juu ya jeshi la Kiislamu lililo madhubuti, lilikuwa imara, pia michango ya Waislamu ya kimali na kinafsi inahitajika. Wao watu wenyewe wajitolee kwa nafsi zao, wawe tayari kuipigania dini ya Allah lillahi rabbil alamin, na wako tayari kutoa mali zao. Na hili lilifanyika katika wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna bajeti maalum kutoka kwenye serikali ya Kiislamu ya kupigana vita na kuandaa vita, lakini wakati wake ukifika, Mtume sallallahu alayhi wasallam anawashajiisha Waislamu watoe mali zao, toeni, maana pengine safari ni ndefu, maelfu ya watu watakiwa waende, wengine hawana uwezo, patakiwa papatikane farasi, papatikane ngamia, farasi wa kupigana kwa ajili ya kupigana vita, farasi maalum kwa ajili ya wapelelezi wa Kiislamu watakwenda Kupeleleza na kuchunguza mazingira na kuangalia mambo huko, ngamia kwa ajili ya kuwachukua watu na kupakia mizigo, kuna vyakula, kuna silaha, safari ni ndefu, na masurufu mbalimbali ambayo yatakiwa yatolewe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwashajisha Waislamu wajitolee, na watu walijitolea, walitoa vyao mfukoni. Hasa mimi nitatoa ngamia 20, mwingine mimi nitatoa farasi 10, nitatoa kadhaa, mimi nitatoa dhahabu kiasi fulani, mimi nitatoa panga kiasi kadhaa, mimi nitadhamini watu 200, nitawapeleka mimi kwa silaha na chakula na vipando. Tumesoma katika sira tukaona Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu namna alivyoliandaa jeshi la kwenda Tabuka, jaishul usra. Kwa hiyo watu walitoa mali zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pengine sisi tukiambiwa kwamba sasa vipi hakuna mpango wote huko, wataka wewe sasa usaidiwe na ulipwe pesa ya kuacha nyumbani na mke na watoto na nini matumizi. Sasa tutakwenda tu hivi hivi bwana, hakuna. Basi bwana, mtu haendi kweli, hayuko tayari. Lakini wenzetu walikuwa wako tayari kwa hilo, ndio maana dini ikafika mpaka huko. Lakini ingekuwa aina ya watu waliopewa dhamana ya kusimamia dini kama sisi tulivyokuwa huko, basi ingeishia pale pale, pengine afu ikafa hiyo dini, sawa. Lakini wale ni watu maalum, qaumun ikhtarahum Allah li suhbati nabiyhi sallallahu alaihi wasallam wa akharina minhum la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum wama tunfiqu min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum wa antum la tudhlamun. Kisha katika aya 61 Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa in janahu lis-salmi fajnah laha. Inasomwa kwa njia zote mbili na zote zinafanana, ni katika qiraatu sab'iyya. Wa in janahu lis-silmi maana yake moja, wa in janahu lis-salmi yote sawa, qiraa sab'iyya kimesomwa na wale maimamu saba. Kuna waliosoma kwa fatha as-salmi na kuna waliosoma kwa kasra as-silmi. Wa in janahu lis-salmi, na wakimili kwenye suluhu hao makafiri kama watapondokea wakamili kuelekea kwenye sulhu. Wa injanahu, na wakimili ay malu, wakipondokea lisalmi kwenye sulhu, fajnah laha, basi nawe mili kuelekea hiyo sulhu, basi na wewe mili kwenye hiyo sulhu, yani wakubalie kwamba hatutaki tena vita, tunataka tuingie kwenye amani, tufunge mikataba ya amani na nyinyi. Useme hatutaki vita tu, hapana, wakubalie. Watawakkal ala Allah, na umtegemee Allah. Innahu huwa as-sami'ul alim, hakika yeye ni msikivu mjuzi, yeye ni msikivu aliye mjuzi subhanahu wa ta'ala. Kauli yake aliposema winjanahu lisalmi, Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake anasema kuna kauli ya Ibn Abbas, ile kauli ya Ibn Abbas wa Mujahid wa Yazid bin Aslama al-Adawi huyo, wa Ata'in al-Khurasani wa Ikrimata wal-Hasan wa Qatada inna hadhihi al-ayati mansukhatun bi ayati as-sayf. Ile kauli ya Ibn Abbas na Mujahid na Zaid bin Aslam na Ata al-Khurasani na Ikrima na Al-Hasan na Qatada ibn Di'ama as-Sadusi kwamba aya hii ni yenye kufutwa, imefutwa na aya ya kupigana vita, aya ya upanga, fi baraa iliyopo katika surati Tauba, qatilu alladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, ile aya 29 surati Tauba. Fihi nadharun, kauli ile ya Ibn Abbas na hawa wengine tuliowataja ina tafakuri ndani yake, ni kauli ya kutazamwa, ya kufikiriwa. Lianna ayata baraati fiha al-amru biqitalihim, kwa sababu aya ya baraa kuna ndani yake amri ya kuamrishwa kupigana nao, idha amkana dhalika, litakapowezekana hilo.
Fama idha kana al-aduwu kathifan, ama adui akiwa ni mwenye nguvu, yuko mwingi, fa innahu yajuzu muhadanatuhum kama dallat alayhi hadhihi al-ayatu al-karima, itakuwa itajuzu, hakika itafaa, itajuzu kufunga nao mikataba ya amani kama inavyofahamisha aya hii tukufu. Kama maadui samona ni wengi, nguvu yao ni kubwa, nyinyi hamna nguvu au mko kidogo, maandalizi yenu ni dhaifu, na wao wametaka amani, basi thaminini jambo hilo, lipeni nafasi. Kama faala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Ibn Kathir ameeleza kusema kama faala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yawm al-Hudaybiyah, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyolifanya hilo siku ya Hudaybiyah. Kwa hiyo fala munafaa, hakuna kupingana, wala naskha, wala hakuna kufutwa, wala takhsisa, wala hapana kuhusishwa hapo, kila moja imesimama mahala pake. Wallahu a'lam. Na hii kauli ambayo amemili kwenye kauli hiyo Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala kwamba aya ni mansukha, ndio ni ghairu mansukha, ndio chaguo la al-Imam Ibn Jarir at-Tabari na al-Allama ash-Shanqiti rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake tafsiri yake Adwa'ul Bayan fi Idahi al-Quran bil-Quran. Kwa hiyo si mansukha. Tumeelewa hapo. In janahu lis-salmi, maana yake wakimili kwenye sulhu, wakawa wao wataka nyinyi muingie nao sulhu, mfanye sulhu, muishi kwa amani. Fajnah laha, basi nawe mili kwenye kuelekea kwenye hiyo sulhu, lakini watawakkala ala Allah, na mumtegemee Allah, kwa sababu jamaa hawa wana vitimbi, wana hila nyingi. Wewe mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, innahu huwa as-sami'u al-alim, hakika yeye ni msikivu aliyemjuzi.